Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji, tuko katika eneo la kijikanisa cha Baraza Maaskofu hapa Kurasini, Dar es Salaam, na leo tarehe ya 23 mwezi huu Mei tulikusanyika pamoja na kina mama WAWATA Taifa karibu 47 ambao wanajiandaa kwa hija ya kwenda nchi takatifu, na tuna mapadri watatu ambao watajumuika pamoja nao, Padri Ponsian Choma kutoka jimbo la Sumbawanga, Father Florence Rutaiwa, katibu mtendaji wa idara ya kichungaji hapa Baraza Maaskofu, pamoja na mimi Father Benno Michael Kikudo. Tulianza kipindi leo kwa tafakari au mafungo mafupi juu ya hija, na tulipata maneno mazito sana kutoka kwa Mheshimiwa Padri Joseph Mosha. Aliongea vizuri sana hija ni nini, maana ya hija kibiblia, hija na wenzetu imani nyingine wanachukuliaje hija, lakini kimsingi kabisa sisi Wakristo wa Katoliki tunachota nini katika hija na tunatengenezwa nini katika hija. Basi Father Mosha tumemwomba atatuelezea kwa kifupi kidogo, nyinyi watazamaji muweze kuonja kile ambacho mama zetu WAWATA walipokea siku ya leo. Karibu sana Baba Joseph Peter Mosha.
Nashukuru sana kwa nafasi hii. Kwa ufupi kabisa niwaeleza mahujaji wetu hawa maana ya hija, kwamba hija ni safari. Safari kama safari yoyote ile inakutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini hija si safari tu kama safari ya kawaida, ni safari yenye malengo maalumu, na malengo yake ni malengo ya kiroho. Mzaburi katika Zaburi 122 anatuambia, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Na hivi kwenye hija manake ni mmoja anatoka alipo anarudi nyumbani kwao. Ni mithili ya mtu anayekwenda kwa baba yake, anavyokuwa na shauku, anavyokuwa na utayari wa kwenda kuonana na kukutana na baba yake. Lakini zaidi, hija ni safari ya maisha, ni safari ambayo inakukutanisha na yule ambaye tulimwacha pengine kwa kukosa kwetu au kwa kujisahau. Sasa tunarudi tena kwake kwenda kuchota upya nguvu. Na kwa hivyo tunaweza kuona vile vile hija ni safari ya toba. Mithili ya mtu mwana mpotevu tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 15 kuanzia aya ile ya 15 ya 11, anavyotoka kule alipokuwepo na kurudi kwa baba yake ili kwenda kukutana naye. Na hivyo tunapoenda katika hija tuna malengo makubwa matatu. La kwanza ni kwenda kupyaisha maisha yetu, kufanya maisha yaweze kuwa mapya tena. La pili, kwenda kuunganika tena vizuri na Mwenyezi Mungu na kuwa naye karibu zaidi. Lakini zaidi, la tatu ni kwenda kufanya toba na kuomba msamaha kwa Mungu wetu. Na hivyo mambo haya yawaongoze mama zetu hawa pamoja na baba zetu wanaowasafirisha waweze kusafiri wakitambua kwamba wanakwenda kwa ajili ya kuonana na Mwenyezi Mungu, kumkuta Mwenyezi Mungu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na tunatarajia kwamba baada ya hayo warudi wakiwa wapya, wakiwa wamependeza, wakiwa tayari kumtumikia Mungu wao katika namna inavyostahili, namna inavyopendeza. Na waepuke kufikiri kwamba hija ni likizo au ni mapumziko au ni utalii. Mwili utateseka, mwili utasugulika, lakini roho itafurahi, roho itastawi na roho itapata afya njema. Kila laheri na Mungu awabariki. Msafiri salama, mtuombee, ombeni familia zenu, muombee jamii yote ya Kristo na mliombee taifa letu la Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.